يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Kwa mara nyingine, ikiwa AL-YATEEM Group ikiendeleza zoezi lake la iftar, kufuturu pamoja na ndugu zao Waislamu, leo tuko katika sehemu ya Barsheba tukiwa kwenye eneo la mabarobaro wa Kiislamu linalojulikana kama Respect Youth Group. Respect Youth Group ni maskani yao vijana hapa wanapotulia baada kutoka kwenye mihangaiko kutafuta maisha yao na baada ya kumaliza ibada zao. Walilahi alhamdu, leo tutafungua mwadhini na wao. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu awawekee wale waliofanya khairati hii katika mizani hasanati zao. Kiuhakika ni wale ndugu zetu ambao kwamba kila mmoja alichangia chake kwa kile alichojaliwa ili kufanikisha jambo kama hili. Mungu awabariki ndugu zetu ambao kwamba wamesimama kwa mambo ya kheri kama haya, na vile vile tuwashukuru vijana walioko katika sehemu kama hii, bali sitoshe kuna na wazee ambao kwamba ndio vinara na viongozi wenye kuwaongoza vijana kama hawa. Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na ushikano, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa niko na miongoni mwa vijana, tumkaribisha atupe neno la shukrani, bali sitoshe kati ya mzee mmoja na yeye pia atatupa neno la shukrani. Karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Abdi na ni miongoni mwa vijana kutoka Respect Youth Group hapa Barsheba. Ningependa kusema kwamba ni shukrani za dhati kutoka kwetu kuweza kufika kujumuika nasi kuhudhuria katika iftari kama hii. Hakika kuna watu wengi sana ambao kwamba wanatamani kufikiwa na mkono kama huu, lakini imekuwa kama ni bahati na imekuwa ni kama ni kheri kwetu kuweza kufika sehemu kama hii. So tunakaribisha kwa moyo mkunjufu muweze kufika na siku nyingine tena, siwe ndio mara moja peke yake, bali iwe ni kila siku na kila siku muweze kufika kama sehemu kama hizi, na Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu muweze kuendeleza mkono huu wa kheri. Palipo na uzito Mwenyezi Mungu afungue pawe na wepesi.
Amina. Barakallahu fik. Pate mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Allah kuweza kutufikisha samu kwa siku ya leo, samu yetu mpaka kutufikisha time kama hizi. Yani hatuna budi, lazima tushukuru. Tunamshukuru Allah na tunashukuru timu ya Sheikh Obo kuweza kutembelea kwa siku ya leo kama hapa maskani yetu ambao kila siku ama kila mwaka mahali kama hii ndio huwa tunafungua sisi wazee wa mtaa huu na vijana wetu ambao ndio maskani yetu tunafungua hapa kwa kila kujaliwa kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa ndio maskani yetu tunafungua mwadhini hapa, na leo tunashukuru kutembelewa na Sheikh Obo pamoja na timu zake kutuilia hapa, na kama mmekavyo kuona, yani tumekavyo kidogo kufanisha hizi saumu zetu na sherehe zetu hizi, yani ukiona za kula zetu zilizokuwa kupangwa hapa mezani, vile vile tunashukuru kwa Allah na tumefurahi kwa siku ya leo, na inshallah tuko pamoja na Mwenyezi Mungu atawapa uwezo na mtutembelee na siku nyingine, nasi Mwenyezi Mungu atujalie tuweko, yani mpaka tusikilie na Ramadhani itakayokuja, maana tulikuwa na wenzetu wengi lakini hawakufika mwaka kwa wiki tu hapa mmetutoka kama watu watatu, umeshafahamu. Lakini tunamshukuru Allah, sisi tumefika na tujalie mpaka mwaka mwingine, yani tufike inshallah. Assalamu alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.